Hii ni Mchuchuma TV inayekuletea taarifa hii ni mimi Michael Mwamlima kutoka mkoani Njombe. Walimu mkoani Njombe wameaswa kuacha kufundisha kwa mazoea, badala yake kufuata mitaala ya elimu inayotolewa na wizara ili kumwezesha mwanafunzi kujitegemea kimaisha baada ya kuhitimu masomo yake. Yamejiri katika mahafali ya 46 katika chuo cha Ualimu Tandala kilichopo Wilayani Makete ambacho kinatoa mafunzo Ngazi ya Asitashahada ya Ualimu Msingi na Awali. William Makufwe ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Makete. Akihutubia katika mahafali hayo amewataka kuendeleza ushirikiano uliopo kwa sasa, kwani chuo hicho kimeweza kushika nafasi ya kwanza ndani ya miaka miwili mfululizo katika mitihani ya taifa kwa wahitimu wa mwaka 2022 na 23, na kuwataka baadhi ya walimu waliopo shule za msingi na awali kwenda katika chuo hicho kuongeza ujuzi katika baadhi ya masomo likiwemo somo la hisabati ambalo ufaulu wake umekuwa hafifu nchini. Vedasto Kibyala ni mkuu wa chuo cha Ualimu Tandala, anasema siri ya mafanikio hayo wamekuwa wakiwapeleka wakufunzi wao katika mafunzo ya kitaaluma ambayo yanaandaliwa na Wizara ya Elimu, hali inayowajengea uwezo wa kufundisha kwa kufuata mitaala elekezi na kuwajengea ubobevu katika ufundishaji, huku akitaja ushirikiano uliopo baina ya chuo, wazazi na wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakiwaunga mkono imekuwa chachu ya mafanikio yao.
Na hatimaye leo mmepata sifa. Maana kugraduate nako ni sifa. Una graduate kwa sifa. Tumeboresha au maboresho mitaala yamefanyika kwa kiasi kikubwa, na naamini kabisa na ninyi mmepewa hizo dozi za mtaala mpya na mnapaswa kwenda kuyafanyia kazi ili wanafunzi tunaenda kuwafundisha kule shuleni, shule za msingi na awali, kutoka wakiwa wadogo wajue kwamba wanapaswa kujenga tabia ya kujitegemea. Sasa kwa hapa Tandala sina wasiwasi, kwa sababu kwa namba hizi ambazo nimesema tumekuwa wa kwanza mwaka huu wangapi wangapi, naamini hata tukileta usaili leo ninyi wote mtafanyeje? Mtafaulu, si ndio wadogo zangu? Mtafeli, mtafaulu. Niwapongeze jumuiya ya chuo hiki kwa namna ambavyo mmekuwa mkifanya vizuri kwenye matokeo haya ya kumaliza wahitimu wetu hawa. Tuendelee kusimama katika nafasi yetu hiyo ili tuwe wa kwanza siku zote. Siku zote tuwe wa kwanza. Sasa ninyi wahitimu wa leo hapa, mtakapopangiwa vituo vya kufanyia kazi, naomba mkawe chachu ya mabadiliko kwenye shule mtakazopangiwa.
Chuo chetu cha Ualimu Tandala kimekuwa kikifanya vizuri na kwa sasa kimefanya vizuri zaidi katika mitihani taifa kwa miaka mitatu mfululizo. Wanachuo kwa mwaka 2001 wanachuo wote waliofanya mtihani walifaulu kwa 100%. Kwa mwaka 2022 wanachuo wote pia walifaulu kwa 100%, na kwa mwaka jana 2023 wanafunzi walifaulu kwa 100%. Na kwa upekee sana kwa mwaka jana na kwa miaka miwili mfululizo kwa mwaka 2020 na 2023, miaka yote hii miwili tumeongoza kitaifa. Kwa hiyo chuo chetu kimejipambanua kuhakikisha kwamba kina watrain walimu bora, kinawaandaa walimu, kinawasimamia kuhakikisha kwamba mtaala unavyoelekeza wanafundishwa. Na tunachukua jitihada mbalimbali. Wanafunzi wanafanya mazoezi, tunao mazoezi ya kila mwezi ambayo wanafanya, lakini vile vile tunao walimu mahiri ambao ni wabobezi wanaofanya hiyo kazi. Lakini jambo jingine tunaishukuru serikali, hasa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kupitia mradi wa TESP. Tunao mradi wa TESP umewawezesha wakufunzi kwenye kila somo mkufunzi analofundisha. Tumeenda training mbalimbali ambazo zilitufanya tuweze kubobea zaidi kwenye eneo. Na kumbuka, tuliwezeshwa katika masomo, lakini vile vile tuliwezeshwa katika matumizi ya TEHAMA. Na matumizi ya TEHAMA yale yalikuwa na ngazi tatu. Kulikuwa na level 1, level 2 na level 3.
Kwamba vyuo vyetu vinaandaa hawa vijana ili waende wakalitumikie taifa. Pamoja na kwamba tunataka wakajitegemee, lakini nia ya sisi wazazi ni kuwa wawe na ajira. Hivyo tulikuwa tunafikiri ni vizuri tunapopika vijana hawa basi na ajira ziwepo, kwa sababu tumeendelea kujenga shule nyingi na shule hizo zina upungufu wa walimu. Walimu hawa leo wako mbele yako, mgeni rasmi, tunaomba ajira zitolewe Na wapewe hawa vijana, kwa sababu miaka 3 waliofanya kazi hapa imeonyesha wazi wamehitimu vizuri.
Mbinu tulizozipata haziwezi zikaishia hapa, bali tutaendelea kuzitumia huko tunakoenda katika shule mbalimbali, kwa sababu sisi ni walimu, hatutaweza kukaa tu nyumbani, lazima tutaenda katika shule ambazo ziko jirani. Tukipata chance tutaenda kuzitumia na kuwafundisha walimu wengine ambao wako pale jinsi ya kutumia hizo mbinu na njia ambazo wao labda kama zingine walikuwa hawazijui, sisi tunazidi kuwaongezea.
Nitaweza kuitumia elimu ambayo nimeweza kuipata kwa vitendo. Kwanza, nitaweza kutengeneza zana mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia katika suala zima la ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto. Pili, kuchagua mbinu mbalimbali ambazo zitaweza kuwasaidia watoto darasani wakati wa ujifunzaji na ufundishaji.
Alichokisema mkurugenzi, tuache kufundisha kwa mazoea. Kwa elimu ambayo nimeipata mimi, nitaenda kuitumia kulingana na mazingira ambayo nitaenda kujitahidi. Walimu wengi wamezoea kufundisha, anachukua kitabu anaenda nacho darasani kufundisha. Haangalii wahitaji waliomo darasani wanataka watumie nini. Kuna kutumia zana, mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia. Kuna wanafunzi ambao wana mahitaji maalum, kuna wenye matatizo ya kusikia, kutokuona. Mimi kama mwalimu ambao nimepata kozi ya walimu, nitatumia kila mbinu ambao itawezesha wanafunzi wote wale waweze kujifunza vyema na waweze kuelewa kile ninachokifundisha. Pia nitatumia mazingira halisi ambao yatawafikirisha darasani na mazingira halisi wanaoishi nyumbani ili waweze kujifunza zaidi.